Yes, welcome again katika channel yako pendwa ya Supa TV, channel namba 1 ya mashabiki wa Young Africans. Nipo na shabiki hapa ambaye mara ya mwisho tulikutana maeneo ya airport pale ambapo Young Africans tuliweza kumpokea kwa bashasha kwelikweli alipokuwa anatokea kule Tunisia na kujikatia tiketi yake ya kuingia katika makundi. Ni siku nyingine tena niko na Lina. Lina, mambo vipi?
Aise, poa poa sana.
Bwana fresh.
Yaani nina furaha, yani kwa sababu ukiwa Yanga inabidi uwe na furaha, ufurahi. Mambo mengine yataendelea, pesa zinatafutwa. Nilishakwambia bro, pesa zinatafutwa ukiwa na furaha. Kwa kweli mi siku ile ya airport I was very happy, more than happy.
Mwanangu una furaha hadi paka umenyoa, ni kama mimi.
Oh, acha, yani siku ile nilikuwa ile furaha iliyonitoa pale nikabidi ninyoe bwana.
Bwana.
We acha tu.
Kilichokupeleka pale cha kwanza kabisa ni klabu yako ya Young Africans. Cha pili ni kumuona Aziz Ki. Mambo yako vipi? Alifanikiwa siku ile?
Ai, alifanikiwa. Mimi sasa nilivyoona kwamba sijamuona Aziz Ki, maana sikumuonaona nini ikabidi yani nilijitoa ufahamu, ila sasa bahati nzuri watu hawakuniona. Yani wangeniona umati wangejua kweli umejitoa mwanga. Nikaenda nikamuao hivi DGR, ingawa alinishangaa kidogo, nikasema liwalo na nani huyu?
Akasema nani huyu?
Nikasema lakini mimi hapana, lazima nikuwao liwalo na liwe huko mbeleni, watakayosema waseme, sijali.
Na ujali. Bwana, Yanga kibarua chake kule Tunisia sasa hivi kimebaki historia, maana tiketi ameshajikatia kwenye makundi. Baada ya hapo timu ilipumzika kidogo ikaelekea kule Mwanza kucheza na Kagera Sugar. Bwana, Kagera Sugar alitawala kweli kweli, moto ulikuwa kweli kweli. Hivi pressure kwa upande wako ilikuwaje?
Yani kwanza tupashe, yani sio vibaya kupasha vipolo, unajua. Tuliwind mechi ya Tunisia, tuliwind kwamba Tunisia wanasemaje. Sasa hivi kila vyombo vya habari vya Tunisia vinasema Yanga, Yanga DDT, Yanga wamefanya kitu fulani, wameweka historia fulani. Then tuna rewind, tunapasha kipolo kwa Kagera Sugar na Young Africans. Kwa kweli mimi nawatetea wachezaji wameperform to the extent.
Kabisa.
Kabisa wamecheza mpira. Kwanza ule uwanja unauona, hata ungepelekwa wewe, imagine ungepelekwa wewe, usingecheza mpira, yani ni maji.
Yaani mimi ningelowa.
Ungeloa kabisa, ungeloa sana. Yani watu yani wanaonyesha they, yani sijui ni wasemeje hawa vijana wa Nabi.
Ulipata bahati ya kuangalia mpira siku ile. Kiwango cha Clement Mzize unakizungumziaje?
Kwa kweli yani kile, yani mimi ngoja I say salute.
Umeanza na kasmile bwana.
Saruti Clement. Unajua kuna mtu ambaye ukimweka sehemu fulani unaona kabisa anajituma, anafanya kitu, anafanya kazi.
Watu walikuwa wanajiuliza Nabi, kwa nini Clement? Mbona sio Makambo?
Kwa sababu amemuona anaweza, akasema ngoja nimweke sehemu fulani. Alivyomweka na yule dogo hakumwangusha Nabi, akafanya alichoweza, akasababisha goli pale.
Kwa upande wako unamzungumziaje Clement?
Mimi kwa kweli ni striker ambaye atakuja kuinyanyua Yanga kwa sababu anaonyesha moyo wa kuipenda Yanga, moyo wa kuipigania timu yake. Yani sijui nimuelezeje.
Watu wanamuita Drogba yule sasa hivi.
In short atakuja kuwa striker ambaye tunamtegemea atatuweka kwenye top ya timu ambayo ni kubwa sana hapa Tanzania na Afrika. Ni kijana ambaye anajituma kwa kweli, anafanya kwa kiwango chake. Kwa kweli mpeni heshima yake kwa kweli. Yani ni mara ya kwanza ameperform lakini akafunga goli. Can't you, yani just imagine, just imagine.
Can't you imagine? Kitu hatari sana.
Sio assumption za let XY. Ya, pale tulifanya ukweli, let X be that. No, it was a really.
Yaani X pale na Y hasijakosewa. Ina maana Nabi anapoandaa kikosi chake huwa anakuwa anajiamini kiasi gani?
Yani pale
Maana kila mchezaji anayejaribu kumpick na kumweka katika mipango yake huwa anaperform kwenye extent ambayo yeye kategemea. Wewe kwa upande wako unamzungumziaje kocha wako?
Mimi Nabi nampa heshima yake kwa sababu wapo wanapiga propaganda, Nabi alikuwa hafai, Nabi alikuwa stahili. Mbona sasa wamenyamaza baada ya kushinda ule michuano ya CAF? Walinyamaza. Mimi sikusikia propaganda zozote, na Nabi alikuwa anatikisa mguu wake hivi, Amekaa kwenye benchi, nikasema yes, you did it, my coach, you did something.
Kitu kizuri.
Umefanya. Kama mnamuona afai, leteni wa kwenu anayefaa, tuone atafanya nini.
Siku ngumu kabisa ya kesho Alhamis, watu wametulia zao, washashiba, wengine makazini. Una kibarua kizito dhidi ya Singida Big Stars ambaye katoka zake Singida kuja kuchukua alama tatu, kuja kumaliza unbeaten running. Kwa upande wako unaona atafanikiwa kwa hilo?
Najua nini? Nidi nashindwa kusema. Nawasikitikia tu niseme.
Kuna Bruno
Yani nawasikitikia kwa sababu yani tunakuja kutoa mizigo. Ushaona umetoka safari ndefu sana, alafu unafika sehemu unatoa mzigo unasema ewa, sasa ndo itakavyokuwa kwa Singida United kesho.
amejipanga.
Amejipanga na mimi najua na sisi tumejipanga. Tumejipanga, tunajiamini.
Kwa upande wako unauzungumziaje mchezo wa kesho?
Mimi mchezo wa kesho nategemea matokeo kwamba Yanga tutashinda. Tusiposhinda wachezaji watakuwa wamepambana kutufikisha sehemu fulani, sio kwamba tumeshindwa. Wamepambana kwa kiwango chao. Hata tukishindwa watakuwa wamepambana, siwezi kusema wameshindwa. They are still fighting.
Kwa upande wako nadhani ni striker gani pale akianza mbele na Fiston Kalala Mayele, matokeo yatakuwa kwa upande wenu?
Mi kwa ninavyoona Faisali tu.
Faisali.
Naona wameshazoeana, unajua ukimsoma mtu unajua jinsi utatako fulani, utatakoje hapa, itakuwaje hivyo. Yani hivyo in short, najua wameshajuana kwamba nikimpa ball fulani anapeleka huku golini au ananipatia inakuwa hivi, wanatengeneza kitu fulani.
Leo ilikuwa ni kati ya miongoni mwa siku ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya kupanga draw ya makundi ya shirikisho pamoja na CAF Champions League. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, tarehe imeahirishwa na siku imeahirishwa. Ila kwa upande wako ni timu gani ambayo ulikuwa unaona mimi nikikutana naye huyu mimi nampiga kwake na kwangu kote anakufa?
Na TP Mazembe
Ah, hatari huyo.
hatari, lakini namjua, naujua moto wake na sisi tuna moto.
Au sio? Lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans ambao mpaka hivi sasa bado hawajaendelea kujitokeza kwa ile kasi ambayo mwananchi anaipata kutoka kwa klabu ya Young Africans?
Kwa kweli yani mimi sijui niwaambieje. Kwa kweli, afu kwanza inabidi niwaje. Unajua mashabiki wa Yanga nilishakwambia before, we are educated. Ukija kufuatilia yani nawashangaa, waendelee tu kushabikia. Unashangaa mzee mzima anashabikia Simba. Is he out of your mind? How?
It's not out.
Yeah. Kwa kweli nawashangaa sana. Mimi nazidi kuipongeza Yanga kwa kitu tunachofanya. Tuna spirit ya kufika mbali na tutafika. Nawapongeza kuanzia Rais Nabi, yani wote nawapongeza. Yani waendelee na moyo huo huo wa kupigania timu yetu, tutafika tunapohitaji.
Unadhani kwa nini Yanga anazidi kutoboa kwa hivi sasa, unbeaten zinazidi kuongezeka kwa kasi?
Unajua mkishakuwa na upendo na umoja lazima mfike mbali. Sisi Yanga tuna umoja, tuna upendo, ambapo anakosea Nabi na kocha Nabi na mwenzake. Sijawahi kusikia rumors za kwamba walishawahi kugombana, wanaelewana. Kama akifai kitu wanaeleweshana, kinaenda hivi kinaenda hivi. Sijawahi kusikia tetesi zozote kama za Makolo mara oh, sasa hivi sijui wamemfunga nani huyo, wamemwajimu sijui Mwalami amekuwa kuaje. Sisi hatujawahi kusikia. Kama juzi Manara amefungiwa, ushasikia kwamba baada ya kufungiwa Haji Manara kwamba sisi tumtaki Manara, alikuwa sio wa kwetu. Hatukumkana, tulipokea, tukamfariji kama mwenzetu. Ni kwamba sisi Young Africans tuna upendo, tunapendana, tunaeleweshana, ambacho akiendi sawa tunawekana mezani, hiki akiendi sawa. Ndio maana timu yetu inazidi kufanya vizuri katika kombe la NBC, hata Afrika inazidi kufanya vizuri kwa sababu ya ule upendo na maelewano.
Unadhani kwa jinsi Mayele anavyokamiwa sasa hivi kuna uhitaji wowote wa Profesa Nabi kuongeza striker mwingine katika dirisha dogo?
Hapana. Alipofikia mimi sidhani kama anahitaji. Amewaona tangia mwanzo kwamba wanaweza. Kwa hiyo hahitaji kuongeza mtu mwingine. Mimi naona ni sawa.
Wengi wao walikuwa wakisema kwamba Makambo ampishe mtu pale.
Hapana. Mimi naona yani kikosi chake alicho. Yani sasa kocha amepanga. Sisi ni akina nani tupingue? Kama sasa sisi ndo akina wao sasa. Tuende sasa tukapingue Nabi? Hapana. Sisi tunataka tuwe makocha. Tunataka tupange hivi, tumusajili nani tena hapa atoke. Kama kapanga ameona wanaweza, amewaona vijana wake kwa sababu anashinda nao masaa 24, ameona wanaweza.
Neno la mwisho kuelekea katika mechi ya kesho.
Amini na tutegemee ushindi Young Africans na tuzidi tu kuwapa moyo hata kama tukifungwa, ila mimi siombi kufungwa. Nategemea kwamba ushindi upo 100%.
Tuzidi kupeana moyo, wachezaji tunawapa moyo, sio wafungwe. Mashabiki mandazi wanatoka kwa mimi nawachukia sana mashabiki mandazi na nitawaongelea kila siku. Wanaoona timu imefungwa wanakuja kusema ujinga. Siwapendi, siwapendi kabisa. Yaani nitawapiga vita mpaka mwisho.
Lina, umetisha sana ndugu yangu.
Ndio hivyo. I love Yanga.
Asante sana. You love Yanga.
From the heart.
From the Mtazamaji wa Supa TV, nilikuwa na shabiki wa Young Africans almaarufu kama Lina Yanga kupiga stori mbalimbali kuhusiana na mechi ya kesho. E bwana, hii ni Supa TV, tunakusogezea Yanga yako, tunakupa kile kilicho bora zaidi. Naona leo kuna kautofauti, ni kameramani wangu huyu ambaye amesababisha sasa hivi presenter wake ninang'aa, nina shine kuanzia kwenye mavazi na kichwa. Hii ni Supa TV, hakika tunakusogezea Yanga yako.